Marhaba mtazamaji, shukran kwa kusalia nasi na kuendelea kujiunga nasi kwenye sehemu ya jarida ya taarifa hizi, sehemu ambayo kwa kawaida ni sehemu ya mazungumzo. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2022, siku ambayo kila mwaka huadhimishwa siku ya kupanga afya uzazi duniani. Taifa la Kenya pia limejiunga na mataifa mengine katika kuadhimisha siku hiyo kupitia Wizara ya Afya, na vile vile tayari tutakuwa tunalizungumzia swala hiyo, masuala yanayozunguka siku yenyewe na ni mambo yapi ambayo yanafaa kutiliwa maanani zaidi. Ndani ya studio ninao tayari wageni wangu wawili, naye Laura Nabwire ambaye ni mkuu wa kitaifa wa kuhusiana na mipango kwenye shirika la InSupply Health, na vile vile pia ninaye Daktari Albert Ndwiga kutoka kwenye Wizara ya Afya akiwa yeye ni mkurugenzi wa kitaifa wa mipango ya afya ya uzazi. Tutakuwa tunazamia swala hilo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa Wizara ya Afya imetoa tahadhari dhidi ya matumizi ya aina fulani ya tembe ya kupanga uzazi inayojulikana kama Chinese Herbal Pill ambayo inaripotiwa kuwa na hatari kwenye afya ya mama na hata ujauzito wa baadaye. Tembe hizo ambazo zinasemekana kutumiwa mara moja kila mwezi kuzuia ujauzito zimepatikana kuwa na viwango vya juu vya homoni zaidi ya kiwango cha wastani kilichoidhinishwa na matumizi kwa matumizi na Bodi ya Dawa na Sumu nchini. Haya yanajiri huku takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha kwamba wanawake 5 kati ya 10 wanatumia angalau mbinu moja ya upangaji uzazi. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku idadi ya wanawake wanaotumia mbinu za upangaji uzazi ikiendelea kuongezeka nchini, 5 kati ya 10 wakikumbatia mbinu hizo, Wizara ya Afya imetoa tahadhari kwamba kunazo tembe hatari kwa afya ya mtumiaji ambazo zinatumika miongoni mwa wanawake bila kujua hatari inayowakodolea macho. Bodi ya Dawa na Sumu inasema kwamba tembe hizo zina viwango vya juu sana vya homoni ambazo hutumika kuzuia ujauzito.
The analysis that was done showed that the tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic.
Imebainika kwamba tembe hizo ni hatari kwa mama na hata wanawe endapo atapata ujauzito wakati wa matumizi.
You've seen children being born and they develop what we call precocious puberty. You start developing secondary sexual characteristics at a very early age. Others, boys, fail to develop secondary sexual characteristics, which include, of course, genitalia growth.
Kwa mujibu wa bodi hiyo, utafiti ulionyesha kwamba tembe hizo zilikuwa zikitumika jijini Nakuru.
Even received some reports from one of the facilities, healthcare facilities in Nakuru, that they had seen a mother who delivered a baby who had some signs and symptoms which related to a pregnant woman who might have been exposed to high levels of hormones. And this also was connected to a possibility of these women having received or exposed to that product.
Hadi kufikia sasa, mbinu ya matumizi ambayo imepokelewa kwa sana miongoni mwa wanawake ni aina ya implant ambayo inatumiwa na takriban wanawake 2,724,977, ikifuatwa na mbinu ya tembe ambayo inatumiwa na watu 630,320 miongoni mwa mbinu zingine. Vile vile matumizi miongoni mwa vijana wa umri kati ya miaka 20 na 24 ni 1,125,437, huku watoto kati ya miaka 15 na 19 wakiwa 443,471.
If our youth cannot access family planning services or information, because you have to access the information for you to make a decision, we are likely to have a lot of unplanned or unwanted births.
We had a drop of about 400, close to 500,000 actually, visits to health facilities for family planning services in the year 2021-2022.
Pale mtoto huwa analala.
Kenya inapojiandaa kujiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya upangaji uzazi wiki ijayo, hamasa zaidi wa umma kuhusu umuhimu wa kupanga uzazi na kukabiliana na dhana potovu kuhusu mbinu hizo itasaidia kuimarisha matumizi ya mbinu hizo nchini. Gloria Milimu, KTN News.
Asante Gloria Milimo. Na mtazamaji, taarifa hiyo basi inatuzamisha kwenye mazungumzo na mjadala wetu wa leo kwenye sehemu ya jarida, tukiwa tunajiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kupanga uzazi ulimwenguni, tukiwa tutaangalia masuala yanayofaa kuangaziwa zaidi, hatua tuliyopiga kama taifa, na vile vile pia masuala ya kujiweka mbali nayo ni yapi tunapoendelea kwenye safari hii. Ndani ya studio kama nilivyokujuza hapo awali, ninaye Laura Nabwire ambaye ni mkuu wa kitaifa wa kuhusiana na mipango kwenye shirika la InSupply Health, na vile vile ninaye pia Daktari Albert Ndwiga kutoka kwenye Wizara ya Afya, akiwa yeye ni mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa mipango ya afya ya uzazi. Karibuni sana. Labda nikianza na daktari tu kutoa dukuduku kwa watazamaji kutokana na taarifa ya Milimu. Tunapopata baadhi ya dawa kama hizi ambazo zinapenya kwenye taifa, ni nani ambaye anafaa kulaumiwa na ni mikakati gani ambayo itakuwa imepuuziliwa mpaka kufikia kwenye mahala kama hapa?
Asante sana. Ni rahisi kutafuta mtu wa kulaumu. Kibinadamu tunatafuta mtu wa kulaumu, kuwekelea lawama, tumtafutie shida, lakini ukweli ni kwamba hakuna ambaye anaweza laumiwa kama binafsi. Kama kuna ukosefu umepatikana ni wa system failure, na hizi dawa specially tunaongea juu yake haziuzwi kwa idhini ya Ministry of Health. Kwa sababu Ministry of Health iko na taratibu zake za kuleta dawa zozote, sio za kupanga uzazi peke yake. Dawa zote ambazo zinaingia hapa kuna utaratibu, kuna vile zinasajiliwa kwenye Pharmacy and Poisons Board, zinakaguliwa, zinapelekwa kwa laboratory, zinakaguliwa zionekane kama ziko sawa, halafu zinasajiliwa. Lakini kunazo dawa sio za family planning pekee, kunazo dawa ambazo utapata ziko kwa soko lakini hazijaidhinishwa. Na hii dawa niliongelea mambo yake iko, na najua iko kwa sababu hata mimi naishi kwa community na watu wanazipata si kwa hospitali lakini kwa watu binafsi ama kwa maduka. Na ndio sababu niamua tuseme, ndio wale wanazitumia waelewe, sio safi, sio sawa, they are not safe, na zina madhara yake na hazifai kutumika. Na wakielewa hivyo wataweza kwenda kwa hospitali kupata zile ambazo zimeidhinishwa, zile ambazo ziko safe, zile ambazo zitapeanwa na mtu ambaye amekuwa trained, mtu ambaye amepewa masomo maalum kuweza kupeana huduma za family planning.
Naam.
Kwa sababu sio kila mtu ambaye ako na hiyo maarifa ya kupeana family planning services. Hata wale ambao wamehitimu kutoka colleges bado tunawachukua, tunawapeleka training special waweze kupata masomo ya family planning, kuangalia ni nani anafaa kupewa dawa fulani, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba dawa zile mtu anapewa ama ile method mtu anapewa ni salama kwake na haitamdhuru.
Naam. Asante daktari, nafikiri tutakuwa tunazungumzia zaidi mbinu za kuweza kupeana pia mafunzo na kuhakikisha kwamba anayetoa huduma zile ikiwa sio hospitali basi labda ni duka la dawa, anafaa na ana uwezo na vile vile maarifa kama ulivyotaja kupeana dawa hizo. Tukija kwako Laura, miongoni mwa masuala ambayo shirika la InSupply yanashughulikia ni kuhakikisha kwamba madawa kama haya yanafikia wananchi ili kuweza kuweka ile mizani kati ya sekta ya afya ya kibinafsi na vile vile pia sekta ile ya umma ili kuweza kuweka ile wastani. Labda tukizungumzia swala la dawa kama hizi kupenya, mnaposhirikiana na mashirika ama miungano kama vile PSK na KPA, ni masuala gani ambayo yanawekwa kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinasambazwa kupitia labda nyinyi na ushirikiano wa mashirika kama haya ziko salama?
Asante. Kama ulivyosema, KPA na PSK ndio wanao the bodies that regulate sekta ya duka za dawa. Sasa tukiwa na our pharmacists na pharmaceutical technologists wako hapo. Ili ufungue duka lako la dawa, lazima uwe umehitimu na umehakikisha kuwa uko na cheti kutoka kwa Pharmacy and Poisons Board, PPB. Sasa the two arms, PSK na KPA, Huwa ndio wanao hakikisha kuwa hivi kumefanyika hivyo, na wanatoa mafunzo mara kwa mara, si madawa ya kupanga uzazi peke yake, but wanatoa mafunzo mara kwa mara kwa wanaokuwa kwenye hizo bodi zao, ili wawe na wamehitimu na waendelea ku refresh what they already know, ili waweze kuleta zile services nzuri kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo pia katika sekta ya kibinafsi kuna hizo regulations lazima ziwe zinafuatwa, na kila mwaka mtu lazima yani, cheti chake kiwe renewed, na kikiwa renewed hivyo unapata kuwa wanaendelea na njia iliyo haki kwa wananchi wote wale wanaoenda sekta ya umma au ya kibinafsi.
Naam, nafikiri tutakuwa baadaye unatueleza zaidi kuhusiana na mafunzo ambayo yametolewa, mikakati iliyowekwa, na tutaweza kujua vipi sisi kama watumizi wa dawa tunapokwenda kwenye duka la dawa, iwapo yule ambaye anatuhudumia basi ana cheti hicho na anatupatia maarifa, anatupatia mwongozo kupitia maarifa ambayo amepewa. Lakini tukija kwako daktari, leo tunasherehekea ama tunaadhimisha siku ya kupanga uzazi duniani. Kama taifa tuko wapi sasa hivi katika kutumia mikakati na mbinu ambazo tumeziweka kuhakikisha kwamba wanawake hususan wanafaidika na mipango hii?
Swali nzuri hilo. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali kwa sababu ile indicator naweza ongea mambo yake hapa, ile rahisi kuelewa ni indicator inaitwa total fertility rate. Yaani ukihesabu wanawake wote Kenya ufanye average, average ni nini ya Kiswahili? Ufanye average, mtu anakuwa na watoto wangapi? So ukiangalia kutoka 70s average ilikuwa watoto 8 kwa kila mama, watoto 8. Na najua ni kweli kwa sababu hata sisi tulikuwa wengi. Kuja 1990 wakapungua wakawa 5. Saizi kutoka census ya 2019 mwaka wa 2019 ni watu watatu, watoto 3.4. Kumaanisha tumetoka mbali na family planning inafanya kazi. Watu wanapata watoto ambao wanaweza mudu, wanaweza somesha, wanaweza lisha, wanaweza angalia vizuri kwa maisha yao. Lakini kuna sehemu ambazo bado tunang'ang'ana. Kuna sehemu utakuta watu watumii sana family planning. Tukiangalia indicator zetu kama sehemu za Northeastern, ukiangalia sehemu kama West Pokot and so on, lakini program tunapeleka tu huko, tunaongea nao, tunataka kuangalia ni nini inazuia hawa, ndio tuweze pia kama taifa kusonga mbele. Lakini ukiangalia takwimu zile tuko nazo, ni takwimu zile tuko nazo ni kwamba tumepanda, isipokuwa kidogo wakati kulikuwa na mgomo wa madaktari mwaka wa 17 18, tulitamka kidogo, lakini tunapanda juu, na tukiendelea hivyo tunahisia kwamba by 2030, mwaka 2030, tutafikia utumizi wa 64% kwa wale ambao wenye kwa ndoa. Na hiyo ndio target yetu, 64% modern contraceptive prevalence rate among women in union by 2030. Alafu tutapunguza wale wako na hitaji wa family planning services na wapati hadi asilimia 10 by 2030. Lakini kuna changamoto mingi hapa katikati, ikiwa hata mambo ya fedha.
Nafikiri tutazungumzia changamoto ndani ya muda usiokuwa mrefu.
Yes. Basi nafikiri swali lako nimejibu.
Naam, shukran.
Yes.
Labda tukija kwa upande wako Laura, tangu kupitishwa kwa sheria ya kuwepo kwa mafunzo kwa wale wahudumu wa maduka ya dawa ambao pia wengi wamesomea ufamasia tukiuita hivyo, mikakati ya mafunzo haya ni yapi? Tuanzie hapo kwanza.
Kuanzia hapo nitarudia vile daktari amesema. Kila kitu kianze na Wizara ya Afya. So hata hiyo inaitwa curriculum ndio imetungwa na Wizara ya Afya ikitumia washikadau tofauti tofauti wanaojua na wanao utaalamu katika upangaji wa uzazi. Amesema vizuri sana kuwa hata wakiwa ndani ya universities, vyuo vikuu, bado hilo funzo lazima lisisitizwe baada. So the curriculum itself ni ya Wizara ya Afya. Kisha sasa kuna wale wanaitwa faculty.
Watu ambao wamehitimu katika masuala hayo wanaingia wanawafunza, na mafunzo hayo huchukua masiku 5. Kwa hivyo hiyo tutaenda kwa changamoto, kwa sababu lazima nitoke kwa famasi yangu nije nikae siku 5, siku 3 darasani, siku 2 niwe ndani ya health facility nikifanya practicum na wanawake. Hivyo hata mimi najisikia kuwa naweza kupeana sindani, najua madhara tofauti ya madawa, haswa mwanamke akiingia kwenye famasi yangu niweze kumwangalia, inaitwa medical eligibility criteria. Namuuliza maswali, tunajadiliana katika kisiri, sio mbele ya kila mtu, kisiri, ili nielewe ni gani inaweza kukufaa. So mafunzo hayo yako very specific na yana masiku 5 sio kidogo.
Si kidogo.
So you really get in, mnafanya hayo mafunzo, kisha unarudi unafanya the practicum katika our health facilities. Ukirudi kwa pharmacy bado unapata supervision. So bado hao wanakuja wanaangalia unavyofanya na unaendelea kupeana, ili pia wewe uwe na hiyo confidence na uwe na hiyo ari, kwa sababu tayari tunaona daktari alivyosema there's a gap. Sasa kama tunaweza kuona kama hii tunaweza katika pharmacies tunaweza pata hii gap ipunguke, basi tunasaidiana na Wizara ya Afya.
Na kabla nirudi kwake daktari, ni labda tutakuwa tunazungumzia swala la mtaala huu ambao mmeuendeleza nyinyi. Tuzungumzie kwanza mtaala ambao anauita curriculum ambao mmeutengeneza kama Wizara ya Afya kuweza kuwafaa wale ambao watakuwa wanapewa mafunzo ili kuweza kutoa zile huduma za zile dawa zinazohitajika kikamilifu. Unaangazia nini sana mtaala wenyewe?
Mtaala, okay. Swali ilikuwa moja, kwa nini kuna watu ambao hataki kwenda hospitali kupata huduma za family planning? Ni vizuri watu waelewe, mtu anahitaji huduma za kupanga uzazi sio mgonjwa, hana symptoms, haumwi mahali. Kwa hivyo wengi wao wanajiuliza kwa nini niende hospitali kupanga laini. So tukajiuliza tutafanyaje kuongeza kitu inaitwa access, ndio mtu ambaye anataka hizi huduma apate kwa urahisi. Na inaweza kuwa pia wale ambao wanaenda kununua ile tembe ya mwezi mmoja wako na shughuli zao, mtu ako kwa kibarua, hataki kuondoka kibarua akapange laini kwa hospitali. Kuna mwingine labda ameandikwa kwa duka fulani, hawezi toka apewe off. So akitoka fenya nyumbani, labda atapata mwenye anapeana dawa kwa hapo kwa jirani. Unaona, tukasema kuongeza access, lazima tujumuishe kila mtu ambaye ako na training ya kupeana matibabu. Hawa pharmacists ni watu wamesoma sana, they are very highly trained, na hakuna kitu waelewi, kwa sababu hii ni dawa kama ile ingine, ni homoni kama zile zingine. Wanaelewa vile inafanya kazi, wanaelewa vile kama kuna madhara yote yanaweza patikana, wanajua itatoka wapi. So tukasema tumewachia watu wengi sana, tumewacha ambao wanaweza kusaidia kupeana hizi huduma na wafanye hivyo. So ndio tukatengeneza huo unaitwa mtaala.
Mtaala, mtaala.
Curriculum. Hata ukisoma mtaala, ukisoma unaandikwa improving access, kwa sababu nia yake ilikuwa kuongeza, kurahisisha mtu kupata huduma. Na huo mtaala ukapitishwa na tumeanza kufanya training na tunapeana leseni kwa mahali unafanyia kazi na leseni ya mwenye kufanya kazi, na tumeona imeanza ku improve, watu wameanza kwenda huko wanapata matibabu vizuri hadi sindano. Tumefikisha sindano kwa sasa, ndio tuone vile kutakuwa, lakini nia yake ilikuwa hiyo, ati mtu ambaye hataki kwenda hospitali na kona pharmacy karibu atapata huduma, na ni huduma za kiwango cha juu. Yes.
Naam, labda tukija kwa upande wako Laura, mumehusika zaidi kwenye masuala ya kupeana haya mafunzo. Tusiongelee sana ni yapi ambayo yanatolewa katika masuala ya mafunzo, lakini je, wanaokuja kupata mafunzo haya wanakuwa na changamoto gani?
Changamoto la kwanza ni hilo Lazima nifunge duka ama nifanyeje ama niandike mtu akae hapo. So hiyo ni changamoto la kwanza. Lakini utapata wengi wao kwa sababu wanajua ile umuhimu wa mafunzo haya na watavutia watu zaidi katika famasi lao, wanaandika mtu aliyehitimu akae hapo ili aje. Na tunaona pia aliyefunzwa pia anaita wenzake waende katika mafunzo hayo. So hiyo ni changamoto la kwanza. La pili ni kupata mashirika kama InSupply Health waungane na Wizara ya Afya ili tutoe mafunzo haya to the many pharmacies as he's talked about.
Wizara ya Afya.
Wako wengi na mafunzo haya yanatolewa, lazima darasa liwe ndogo, yani watu wachache, ili kila mtu apate hiyo one on one interaction na the faculty wakiendelea kufunzwa. Hilo ndio la pili, tukipata mashirika mengine ili tuungane na Wizara ya Afya tutoe elimu kama hii. Changamoto la tatu ni kama sasa wakishaenda to their various pharmacies, lazima sasa hiyo supervision iwe. Inamaanisha watu kama Dr. Ndwiga atoke ofisini, aende aangalie all over Kenya, kwa sababu hao pharmacies wanatoka kila mahali Kenya. Aende aangalie wanafanyaje, wamefanya vizuri, hata kama atarudia tena ili iendelee tu. So pia Dr. Ndwiga na wengine kama yeye watoke waende. So tunataka kupata, tungeweza kupata mashirika mengine tuungane na Wizara ya Afya ili tuendeleshe hii initiative.
Daktari, shughuli ya uangalizi wa kuweza kuhakikisha kwamba wanafamasia waliopata mafunzo wamehitimu kikamilifu na wanatumia yale mafunzo imekuwa ni kibarua kiasi gani kwa upande wenu kama wizara?
Si rahisi, si rahisi kwa sababu wako kila mahali kwa taifa la Kenya. Vile tumefanya, tumepea hiyo kazi, unajua kazi ya afya devolved.
Devolved.
Kazi ya afya it was devolved, okay? Na iligatuliwa, thank you.
Iligatuliwa.
No, so tumeamua kama Ministry of Health supervision hawa ambao wanapeana huduma tuiteremshe kidogo mpaka sub county level, ndio sub county health management team wakuwe na nafasi ya kuangalia wale pharmacy wako trained wa vile wanapeana huduma, reporting, vile wanafanya reporting every month, na waweze kuona kama mahali wanafanyia counseling ni sawa. Lakini hata sisi kama national government lazima tutatoka Nairobi tuteremke, tuhakikishe ni kweli ile huduma inapeanwa ni ya hali ya juu. Hatutaki tena kusikia kuna watu ambao wanapata huduma duni na si vizuri. Tuhakikishe mwenye tulipea masomo ndiye anapeana hiyo huduma, isikuwe alipea kazi mtu mwingine, kwa sababu yule ambaye amefanyiwa masomo ndiye amepewa cheti cha kufanya hiyo kazi. Ni kazi ambayo inahitaji muda mrefu na inahitaji pesa mingi. Kwa hivyo kuna changamoto hapo, na tukiendelea kuongeza training, kwa sababu wale tumetrain sio wengi sana. Tumekuwa na classes kadhaa, lakini bado hatujafika mahali tunataka kufika. Wakati tutatrain wengi wakuwe kila mahali wako, itabidi sasa tutengeneze system tofauti ya kuangalia vile wanafanya kazi, lakini tayari tuko na system ya kuripoti kwa KHIS, wako na portal, wanaripoti ile kazi wanafanya, na wanafurahia kazi yao, wamependa kupeana hiyo huduma kwa sababu kazi yao ni kwa community, na kama hawasaidii community, hata wao wenyewe wanasikia hawajafikia ile kiwango wanataka ya kupeana huduma, lakini sio rahisi.
Naam. Kwa upande wako labda Laura, kabla ya kwenda pumziko fupi, baadhi ya masuala ambayo yanaangaziwa katika kupeana mafunzo haya ni yapi na yana gharama yoyote ya kuongezea kwa juu kwa wale wanafamasia ambao watakuwa wanashughulikia kufanya masuala haya?
So baadhi ya masomo juu ya vile ya kupeana dawa, madhara ya madawa na vile hiyo medical eligibility criteria, ni pia vile ya kuongelesha watu wako wanaokuja ndani ya famasia. Sio ati na tumeshasema niongeleshe hapo kisiri, mimi si mgonjwa nimekujia, useme usiniite kutoka kule nje na mzee kama babangu, miaka za babangu au mamangu ako hapo. Niite kisiri, ndio hiyo ndio tunasisitiza sana. Na utapata wengi wao wakirudi wanaweka hiyo room ndogo, hata kama ni kuweka curtain kadogo hivi, wanakaa hapo ndani wanapata hiyo ushauriano na mwenye anakujia. Na pia baada ya hiyo pia wanafunzwa utatoa wapi madawa haya, utaekaje kwa famasia ili iwe effective for the lifespan it's meant to be at. Ya tatu ni ukishapata hii dawa na ukipeana kwa mwanamke, tuseme shindano for example, huwa una dispose aje, unatupa wapi? So hiyo ni mafunzo ya muhimu sana, kwa sababu mashindano kama hayo lazima yarudishwe kwenye health facilities. Ndio hapo Wizara ya Afya, sekta ya umma na ya ubinafsi, really tunaungana ili tuendeleze for the community.
Asante Laura. Na mtazamaji, kufikia hapo tunakwenda kwenye pumziko fupi mno. Nitarejea na mjadala huu tuweze kujua zaidi kuhusiana na mbinu za kupanga uzazi na tahadhari ambazo tunafaa pia kuchukua.